Mambo sita yanayotengeneza sadaka yenye nini? Yenye kibali. Jambo la kwanza, moyo wa kupenda. Jambo la pili, moyo wa imani. La tatu, moyo wa ukarimu. Namba 4, moyo wa kufurahia. Namba 5, moyo wa kukubali kuiachilia sadaka hiyo. Na la mwisho, moyo wa ibada. Shamaliza mpaka. Subiri kurudia. Jambo la kwanza, moyo wa kupenda. Jambo la pili, moyo wa imani. Jambo la tatu, moyo ukarimu. Moyo namba 4, namba 3, moyo wa ukarimu. Namba 4, moyo wa furaha. Namba 5, moyo wa kukubali kuiachilia sadaka hiyo. Kuna mtu anaweza akatoa sadaka bado anafikiri ya kwake. Moyo haujakubali kuiachilia. Ametoa lakini hajakubali kuiachilia. Ndio hao wanadai change ya. Moyo wa ibada namba 6. Yataja hayo mambo sita. 1, 2, 3. Moyo wa kupenda, moyo wa imani, moyo wa ukarimu, moyo wa furaha,
Kuachilia
kukubali kuiachilia sadaka hiyo.
Moyo wa ibada.
Moyo wa nini?
Ibada.
Wa ibada. Tunarudia, inawezekana kuna mtu hajaelewa mambo yanayofanya sadaka yako iwe na kibali mbele za Mungu. Cha kwanza,
Moyo wa kupenda.
Kutoka 35 mstari wa 5. Unaandika Mwanzo 22:12, Kutoka 25:2, Kutoka 35:5, Mwanzo 22:12 na Kutoka 25:2.